Rufiji, sehemu za Kibiti na sehemu nyingine zote Tanzania ambazo zimeathirika na mafuriko. Tufanye kazi na viongozi wa maeneo yetu kuhakikisha kwamba watoto wetu wana shule. Serikali inajitahidi itaweka miundombinu pale penye mahitaji, taarifa zipelekwe kwa viongozi wanaohusika. Sisi hapa tumekuja pamoja na salamu za rais wetu kwamba watoto waende shule. Usimwache mtoto akae nyumbani, lakini kama hakuna shule, nenda kwa afisa elimu wa karibu, mweleze. Ana wajibu wa kuwasiliana na viongozi wengine tujue cha kufanya. Hata watoto wenye mahitaji maalum, wengine wamehamishwa, wamepelekwa mahali ambapo wanaendelea kusoma, kwa sababu tuna maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ametoa rais wetu kwamba kila mtoto aende shule.
Hatuwezi kila mwaka, mimi lazima niwe mkweli, kila mwaka tunakuja katika hali hii. Tutazungumza na wananchi, tutawaambia, lakini ikibidi wajibu wa serikali ni kushughulikia maisha ya wananchi, na tutafanya maamuzi atakayohamisha. Mimi sipendi kupindisha maneno. Tutafanya maamuzi atakayohakikisha wananchi wetu na maisha yao wanabaki salama.